Lam nursil rasulan, hatujatuma mtume yoyote, mina rusuli, katika mitume, illa liyutaa bi amri llahi taala, ila kusudio letu watu wamtii, atiiwe mtume huyo kwa amri ya Allah mtukufu. Fataatuhu, taa ya kumtii mtume, taatu lillahi, inakuwa ni taa ya kumtii Allah, maana ndiye aliyemtuma. Wa maasiyatuhu, mukimuasi mtume aliyetumwa, maasiyatullahi, mmemwasi Allah aliyemtuma. Mmemwona kama Allah kafanya upuuzi kwenye maamuzi yake aliyoyafanya. Kwa hiyo mkimtii mtume mmemtii Allah aliyemtuma, na mkimuasi mtume mmemuasi Allah aliyemtuma. Walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka, lau kama hawa watu wanapodhulumu nafsi zao kwa kufanya makosa wangekuwa na ustaarabu wa kukujia. Kesha kosea mtu halafu akashtuliwa akashtuka, kumbe nilichofanya ni kosa, angekuja kwako haraka haraka. Fastaghfarullaha, wakaomba msamaha kwa Allah wao wenyewe, tumekuja tumekiri, tumekosea, tunaomba msamaha. Na kama wangefanya hivyo wakaja kwako kuomba msamaha, wastaghfara lahumur rasulu, na mtume na yeye angebusti maombi yao, na yeye akawaombea pia msamaha. Maombi ya watu wa kawaida ni tofauti na maombi ya huyu mtume. Wao wangeomba, halafu na huyu mtume akawaombea kwa Allah. Kama wangekuwa wana tabia hiyo, wakeshakosea wakajua tumekosea, wakaomba msamaha na mtume wao akasaidia kuwaombea msamaha, makosa yao yangelikuwa yanasamehewa kwa wepesi. Lawajadullaha tawwaban rahima, wangemkuta Allah ni mwepesi wa kukubali toba zao, na halafu angekuwa anawarehemu. Mtu anafanya makosa halafu anakomaa kwenye jeuri yake, haombi radhi wala hataki kuombewa radhi, mpaka anakufa na misimamo yake mibaya. Anaonyesha huyu mtu siye jeuri. Walau annahum zalamu anfusahum jauka fastaghfirullah, lau kama wangelikuwa wanapodhulumu nafsi zao kwa kufanya makosa wanakujia wewe kumwomba Allah msamaha. Yani maana yake lau anna haulai almunafiqin, lau kama wanafiki hawa, hina zalamu anfusahum, pale wanapodhulumu nafsi zao, biadami qabuli hukmika, kwa sababu ya kutokukubali maamuzi yako. Kama wanadhulumu nafsi zao kwa kutokukubali maamuzi yako, jauka, wangelikuja kwako haraka, taibina, kutubu makosa yao, taibina minan nifaqi, wangekuja kwako haraka kutubu unafiki walioufanya, mustaghfirina Allah, na wakaja kwako kumuomba Allah msamaha, kwa sababu wewe ulichokifanya ni maagizo umepewa. Walipokataa ulichokifanya, wamemkataa aliyekuagiza wewe. Sasa wangekuja kumuomba huyo aliyekutuma msamaha. Min dhunubihim, kutokana na makosa yao au dhambi zao. Mu'tarifina bikhataihim, wangekuja kwao kukiri kuwa wamekosea. Wangekuja kwako mtume kukiri kosa lao, wangesema tumekosea, tunaomba msamaha kwa Allah Mola wetu. Wastaghfara lahumur rasulu, halafu na mtume naye akasaidia kuwaombea msamaha. Yani wastaghfarat lahum, wastaghfarta lahum ya Muhammadu, wenyewe wangekuja kukiri kosa lao mbele yako na wakaomba msamaha. Wastaghfarta lahum ya Muhammadun, na wewe Muhammad ukaomba kuwaombea wao msamaha. Ai, maana yake saalta Allaha, na wewe ungewasaidia kwa kumwomba Allah an yaghfira lahum dhunubahum, awasamehe dhambi zao. Wangefanya hivyo, lawajadu llaha tawwaban rahima, wangelimkuta Allah ni mwepesi wa kukubali toba zao na angelikuwa ni mwenye kuwarehemu. Angewatoa kwenye kundi la kukosea akawaweka katika kundi la watu wema waliopatia, kwa sababu ya kukiri kosa na kuomba msamaha. Kama wangelifanya hivyo, laalimu, wangelijua wao wenyewe watu wangelijua kathratu taubatillahi ala ibadihi, wingi wa toba anazozikubali Allah kwa waja wake, wasaati rahmatihi, na pia watu hawa wangelijua ukunjufu wa rehma za Allah, wingi wa rehma za Allah lahum, kwao wao, wangejua kwamba Allah ni mwenye rehema sana kwetu. Thumma bayyana taala, halafu aya inayofuata Allah mtukufu akabainisha tariqa al-imani sadiqi, njia ya imani ya kweli kwa mtu anayetaka kunasibishwa na imani, anayetaka kusifiwa kuwa yeye ni muumini wa kweli. Allah akabainisha njia ya imani ya kweli. Faqala, akasema hivi, fala wa rabbika, hapana, na ninaapa kwa jina la Mola wako, sivyo, na ninaapa kwa jina la Mola wako, la yu'minun, hawawezi watu kusifiwa kuwa ni waumini. La yu'minun, hawatokubaliwa watu wale wanaojigamba wenyewe si waumini, sio waumini, hawatokuwa regarded kuwa ni waumini kweli, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakubali kukufanya weye ndiye hakimu kwenye mizozo inayozuka baina yao. Mna ugomvi uwe wa shamba, wa kiwanja, wa pesa, wa chochote kile, mmefikishana mahakamani, mkubali hukumu za Mtume. Yeye ndo jaji mkuu wakati huo, ndio aliyeletewa sharia na ndiye anayejua kuzifanyia kazi. Sasa unakubali huyu ni mtume wa Allah, kapewa kitabu, hukikubali kitabu chake wala husikubali hukumu zake. Imani yako unayodai wewe ni imani gani? Sasa Allah anasema fala wa rabbika, haikubaliki, ninaapa kwa jina la Mola wako, la yu'minun, hawatambuliwi watu wote wanaodai kuwa ni waumini, hawatambuliwi kuwa ni waumini kweli, hawawekwi katika listi ya kwamba hawa ni waumini, hata yuhakimuka, mpaka wakukubali wewe kuwa ndiye hakimu, waje kwako kutaka kuhukumiwa, fima shajara bainahum, kwenye mizozo yao inayozuka baina yao kila siku. Wewe ndo uliopewa ujuzi wa kuwahukumu, lazima waridhike na kuhukumiwa na wewe. Allamu litaakidi, hiyo lamu ni lamu ya kutilia mkazo maneno hiyo, la wa rabbika, kama vile anavyosema la ukusimu, maana yake sio siapi, maana yake ndo msisitizo wa kiapo. La ukusimu biyaumil qiyama, la ukusimu bihadha albaladi. Na hapa kasema la wa rabbika, lakini kuna nafei imetangulia mbele kuonyesha msisitizo. Ni taakidi alqasam, ni lamu ya kuongeza uzito mkazo kwenye kiapo. Yani maana yake fa wa rabbika ya Muhammad, ninaapa kwa jina la Mola wako ewe Muhammad, la yakunu mu'minin, hawatakuwa ni waumini, hata yaj'aluka hakaman, mpaka wakujalie wewe kuwa ndiye hakimu. Wakiukataa uhakimu wako sio waumini, na wakataa na wao hawatokuwa waumini mpaka waukubali uhakimu wako, wakufanye wewe ndiye hakimu bainahum, baina yao. Hapo ndo watakuwa wamekuthamini, wamejua cheo chako. Wayardau bihukmika, halafu waridhike na maamuzi utakayotoa. Ukishatoa wewe maamuzi kwenye kesi, kama waumini wakubali, waseme mtume ndo kaamua hivi. Fima tanazau fihi, kwenye mizozo yao na magomvi yote watakayogombana au watakayozozana, wakufanye wewe ndo muamuzi. Wakhtalafu min alumuri, na kwenye chochote katika mambo waliokhitilafiana, wakija kwako utakavyoamua waridhike, itakuwa hapo wamekuamini kweli. Thumma, kesha hapo wakeshakubali kuamuliwa na wewe na wakaridhika, La yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, wasionekane wanafundo na maamuzi yako. Sema ndo basi, ndo keshapewa rungu, yeye ndo anajifanya ndo msemaji wa mwisho, keshaamua lakini sijaridhika. Asiondoke mtu hapo kahukumiwa ananungunika au anasema sijaridhika, kama yule bwana. Kisa kirefu kilitokea kwenye maamuzi yale ya Umar, akikusimuliwa hapa chote. Baada ya kuhukumu Umar akasema, hakadha aqdhi, hivi mimi ndivyo ninavyohukumu, liman la yarda hukma Allahi wa rasulihi, kwa yule ambaye hajaridhika na maamuzi ya Allah na mtume wake, mimi ninamhukumu hivi. Kamuua yule mnafiki. Na kwa sababu kafanya hivyo bila ya idhini ya mtume, kwenye jamii lazima patakuwa pana maneno ya mjini, city talk. Watu wakagawika, wengine wakasema Umar tena ana jazba, kaweka mbele kuua. Sasa kaamrishwa na nani kufanya vile? Ilikuwaje akamuua? Si angelimshtaki tu na yeye angelifanya hivi. Wengine wakasema sahihi alichofanya, hawa ndo wanatuchelewesha hawa bwana, wanazingua watu kama Waunguja, sio wasema wanazingua. Sasa kuna mgawanyiko wa jamii ilikuwa, yakawa maneno yanasambaa kama moto wa mbugani au wa porini, mpaka ikashuka hii aya kuonyesha maamuzi ya Omar yalikuwa yako sahihi, maneno yakazimika. Kwa hiyo yule mnasema Muislamu mwenzie kaua, si Muislamu kwa sababu hajaridhika na maamuzi ya Mtume. Hawatotambulika kuwa ni waumini mpaka waridhike na uhakimu wako. Halafu baada ya maamuzi utakayotoa wasionekane na kutokuwa na moyo wa kutokuridhika. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, halafu wasione uzito wowote kwenye nafsi zao, fima qadaita, kwenye ulichohukumu. Wayusallimu taslima, na wakubali na wapokee maamuzi yako kwa uwazi na uchangamfu wa nafsi zao, wayakubali kwa 100%. Hivi ndivyo walivyoamua Mtume, nimeridhika na maamuzi ya Mtume. Hicho ndo anachotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma la yajidu fi anfusihim dhiqan, halafu wasikute dhiki yoyote katika nafsi zao, min hukmika, kutokana na hukumu utakayoitoa wewe Mtume. Wayunqaduna naqi wayuqaduna inqiyadan tamman, watekeleze ulichoamua kwa ukamilifu wake. Tamman kamilan, kwa ukamilifu uliokamilika, wakubali ulivyoamua. Liqadaika, kwenye hukumu utakayotoa. Kama ni waumini wanatakiwa wawe hivyo, wathamini uongozi wako, wakubali maamuzi yako na waridhike kwenye nafsi zao kwenye utakachoamua. Min ghairi muaradatin, pasi na kuingiza kitu chochote kile. Sikubali nitafanya hivi, sikubali nitakata rufaa, sikubali. Utakata rufaa kwa nani? Na huyu ndo top of all. Wala mudafaa, wala wasionyeshe resistance yoyote kwamba napinga maamuzi haya. Wala munazaa, wala wasiendeshe mizozo na mivutano wakatengeneza makundi yakawa yanasigana kwenye jamii. Utakaloliamua wewe, nataka walikubali kwa asilimia zote, hilo ndo liwe sharia, watekeleze tu. Fa haqiqatul imani alkhudu' wal-idhan, uhakika wa imani ya mu'min ni kuwa mnyenyekevu na mtiifu kwenye analoagizwa, na hasa ukizingatia aliyeagiza ni mtume wa Allah. Kwa hiyo tofauti kubwa kati ya wanafiki na waumini Allah ameiweka katika utaratibu wa Qur'ani wa kuoanisha kati ya hichi na hichi. Kataja wanafiki, halafu anataja waumini wa kweli. Kama anavyotaja pepo, anafuatisha na moto. Akianza kuusifia moto, zitakazokuja aya za pepo. Qur'ani ndo iko hivyo.
Wengine hiyo ndo wanasema, ndo maana ikaitwa mathani, inakupa vitu viwili viwili ujiridhishe mwenyewe. Kwa hiyo wametaja wanafiki na wasifu wao, halafu wakatuletea imani na wasifu wa waumini wa kweli. Fala wa rabbika la yu'minun, ninaapa kwa jina la Mola wako hawawi wenye kutambulika kuwa ni waumini watu wako hawa, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakukubali wewe kuwa ndiye hakimu wa kuwaamulia yanayozuka baina yao katika mivutano na mizozo. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, halafu utakapowahukumu hawatakikani wakutikane wana ugumu uzito wowote au kutokuridhika na maamuzi yako. Wayusallimu taslima, wayakubali kwa asilimia zote maamuzi yako. Naona kwa leo inatosha mpaka hapo. Kama dasturi, narudia tena mara moja, tumefika aya 65 hapo, tumeanza 61 mpaka 65. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara ila alladhina yazumun, tunaanza 60 hiyo. Huwaoni wale wanaodai au wanaojidai, annahum amanu bima unzila ilaika, wanadai wameamini ulioteremshiwa weye, wama unzila min qablika, na wameamini yaliyoteremshwa kabla yako. Unawaona hawa, yuriduna an yatahakamu ila taghuti, wanapenda wakahukumiwe kwa sharia zisizokuwa za dini, sio za Allah na sizo alizopewa Mtume. Waqad umiru an yakfuru bihi, wakati kama waumini wameamrishwa wazikufuru hizo sharia nyingine, wazikubali hizi walizoteremshiwa. Wayuridu shaitanu an yudillahum dalalan baida, kwa kupenda kwao kwenda kwa taghuti wakamwacha Rahmani, wamemfuata shaitani, na shaitani huwa anakusudia kuwapoteza upotevu wa mbali, wakae mbali na pepo ya Allah na ridhaa yake. Wa idha qila lahum, watu hao hao wameshafanya makosa, wanapoambiwa, wa idha qila lahum, na wanapoambiwa, taalau ila ma anzala Allahu, njoni muhukumiwe kwenye sharia alizoteremsha Allah. Wa ila rasuli, njoni kwenye ufafanuzi wa tafsiri anaoufanya Mtume, yeye ndo aliyeletewa sharia. Tekelezeni maamuzi ya kitabu na sunna. Ukiwashauri hivyo, raaita almunafiqina yasudduna anka sududa, utawaona watu wasio waumini wazuri kwenye dini, hilo wanalikataa kata kata, hawakubaliani na Qur'ani wala sunna, lakini wanasema ni Waislamu. Fakaifa idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim, itakuwaje ukiwafika msiba, likiwafika la kuwafika, bima qaddamat aydihim, kwa sababu ya makosa yaliyofanywa na mikono yao wenyewe. Inakuwaje Allah akiwaadhibu kwa sababu ya makosa waliofanya wenyewe? Thumma jauka, kesha yakeshawafika watakujia weye Mtume. Yahlifuna, wanaapa yamini, billahi, kwa jina la Allah, wanamwapa Allah kabisa, wanakuwapia weye kwa sababu weye kwa Allah huna cha kusema. Wanasema billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, tunaapa kwa jina la Allah, kile tulichofanya sio kwamba tulikudharau, hatukukusudia baya, isipokuwa tulikusudia ihsani na tawfiq, tulikusudia kutengeneza, sio kuharibu. Ulaika, watu hawa, alladhina, ni watu ambao ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, Allah anayajua yaliyomo nyoyoni mwao. Fa'arid anhum, kwenye masala mapana ya jamii Hawa wachana nao. Waidhuhum, lakini kwenye maneno yako ya kiuongozi wape mawaidha. Waqul lahum fi, na unapowapa mawaidha waambie katika nafsi zao qaulan baligha, maneno ambayo yatafika na kueleweka nyoyoni mwao. Wape maneno wayafahamu, wasije wakalaumu siku ya Kiyama, si hatukuelewa, hatukuambiwa. Waambie hasa wafahamu, halafu waache wafanye wanavyotaka. Wewe itakuwa ushanawa, huna lawama. Wama arsalna min rasulin, wala hatutumi mtume yoyote, illa liyutaa biidhnillah, isipokuwa tunakusudia atiiwe na watu kwa idhni ya Allah. Walau annahum idh dhalamu anfusahum, lau kama hawa watu pale walipodhulumu nafsi zao, jauka, wanakujia weye, fastaghfarullaha, wakamuomba Allah msamaha, wastaghfara lahumur rasulu, na mtume akaongeza kuwaombea msamaha kwa Allah, lawajadullaha tawwaban rahima, wangemkuta Allah ni mwepesi wa kukubali toba zao na ni mwenye kuwarehemu. Wangejua rehema za Allah na toba yake. Fala wa rabbika, ninaapa kwa jina la Allah Mola wako, la yu'minuna, hawatambuliwi kuwa ni waumini hawa, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakukubali wewe kuwa ni hakimu wa kuwahukumu kwenye yanayozuka baina ya magomvi yao, wakubali kuja kuhukumiwa kwako. Thumma, kesha sio kukubali kuja tu, thumma, kesha ukesha wahukumu, la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kwenye nafsi zao msije mkaonekana kuna fundo la kutokuridhika kwenye ulichoamua, yani wakubaliane na maamuzi yako. Wayusallimu taslima, na wayapokee na kuyakubali moja kwa moja kwa ujumla wake. Kwa leo inshallah tutaishia hapo kwenye aya 65. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.